Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema siri nne za kuanza kuogopwa na waganga na wachawi na mashetani. Huenda leo unasumbuliwa na wachawi, waganga, roho za mizimu, huenda unasumbuliwa na chuma ulete, au huenda unasumbuliwa na mizimu na majini na majini mahaba. Kwa hiyo ukianza kujua haya utaanza kushinda. Kitu cha kwanza lazima umjue Roho Mtakatifu, na kumjua Roho Mtakatifu ni lazima upendelee kusoma neno, lakini pia aliamini kwamba ndani ya lile neno kuna sauti ya Roho Mtakatifu ambaye atajitokeza na kukuongoza kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, kupitia lile lile neno unapofanya yaliyo mema. Lakini cha pili, unaelewa sauti za Roho Mtakatifu. Sauti za Roho Mtakatifu zinaweza kujitokeza kupitia ndoto, zinaweza kujitokeza kupitia maono, zinaweza kujitokeza kupitia neno lile lile unapolisoma ukaliamini, zinaweza kujitokeza kupitia ishara mbalimbali za mwilini au za kwenye mazingira au hali mbalimbali na matokeo mbalimbali. Chukulia mfano Farao anaonywa kupitia viumbe mbalimbali. Chukulia mfano unapoota ndoto, huenda Roho Mtakatifu anakuelekeza kitu fulani. Lakini tatu, unasoma neno mara kwa mara. Neno la Mungu ni moto, ni nyundo, lakini pia ni kitu ambacho kitakufichulia siri. Soma Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 12 mpaka 13, lakini pia soma Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 12 kwamba Roho Mungu au Roho Mtakatifu anaangalia neno ili alitimize. Lakini nne, umejitenga na dhambi, lakini pia unatenda haki na kuwasaidia wahitaji. Dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na Yakobo 1:27, lakini pia Isaya 1 ule mstari kuanzia ule wa 10 mpaka 20, lakini pia Isaya 58. Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.